Bana, on a serious note na kwa sababu tupo hapa CRDB, of course tunazungumza kuhusu swaiba wetu. Moja kati ya kitu ambacho naona mnasifiwa sana Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally, of course kwanza ni namna ambavyo ni sura mpya za ujana ambazo manake zinaendeleza ile jadi ya utani wa Simba na Yanga, lakini pia ni namna ambavyo mnasifiwa sana. Mimi naona sana comments nyingi za watu, I hope na Feti utakuwa umeziona, namna ambavyo mmeweza kufanya kutenganisha utani na uadui.
Yes, I do.
Yani mmeweza kujua kwamba yani huu ni utani na huu sio uadui. Maana inawezekana uswaiba huko humo, ingawa kama umesema jamaa sio swaiba wako. Natamani kusikia kidogo kuhusu hiyo. Ni kitu ambacho mmekifanya kwa umakusudi ama ni kitu tu ambacho kimetokea? Tuanze na maybe Ahmed Ally.
Kwanza huyu haitwi Ali Kamwe, anaitwa Ali Makundi. Tunakubaliana eh? Uswahiba wangu mimi na huyu bwana ulianza nyuma kidogo, kabla hatujategemea kuja huku ambako tuko ipo sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana huko, tunafanya shughuli zetu pamoja, kazi pamoja, na ziko tabia ambazo tuna share. Kwa hiyo mkishare common interest mara nyingi mnakuwa mnaelewana zaidi. Baadaye Simba na Yanga zikaja zikatukuta.
Ndio.
Kwa Simba na Yanga zimetukuta wakati tayari sisi tuna bondi yetu. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuivunja. Though tunapelekeana moto kwa sababu ni asili ya kazi, hakuna kuchekeana kwenye kazi, lakini ile inner core inabaki kama kawaida kwamba huyu ni swahiba wangu.